Mambo ya msingi yalitekelezwa kwa uzuri zaidi, yalikuwa na malengo mazuri na serikali kwenye SDP 1 hatukuyafanyia vizuri, na ningependa wataalamu hawa ndio wazoefu wanaweza kutuambia na wanaweza kutuambia tutatekeleza vipi. La kwanza ni suala la ujenzi wa vituo vya kata vya elimu kwa wakulima, Ward Resource Center. Hatukufanya vizuri, ziko chache sana nchini, na hizo zingine chache zimegeuzwa matumizi, yaani imejengwa resource center, lakini sasa hivi wamegeuza watu ofisi, wamegeuza kitu chochote kile. Lakini zingine, yani hiyo resource center ilikuwa kwamba ni kituo cha elimu kwa wakulima ya nadharia na vitendo, lakini wamechukua jengo kama hili tu, yani kieneo cha robo heka, hata eneo la mashamba darasa halipo. Kwa hiyo hili kwangu naliona kwamba ni jambo muhimu, lazima tuende nalo, tuseme ni kwamba lilikuwa la nini la SDP 1. Lakini la pili, tuna maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba huku kama ulivyosema maafisa ugani wengi walikuwa wafanyi kazi zao vizuri, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni resources, hasa ni fedha. Wenzetu kule halmashauri hasa za vijijini wanategemea mapato makubwa kutoka kwenye kilimo, lakini hawarudishi pesa kwenye sekta ya kilimo kwa ajili yao maafisa ugani waweze kufanya kazi au kuwekeza. Kwa hiyo ni maagizo mahususi kutoka kwa Waziri Mkuu, halmashauri zote zitenge asilimia 20 ya mapato yao ya ndani yaje kwenye sekta yetu ya kilimo kwa ajili ya kuendesha na uwekezaji mkubwa. Na la mwisho, kuna masoko ya kimkakati ya mazao. Hayo nayo Mheshimiwa Waziri hatujafanya vizuri. Katika SDP 1 kulikuwa na masoko ya kimkakati, maana kwenye boda zetu zote hizi ambao kwa maana kuna Kyerwa kule machache, kuna Ngara, Tunduma yalikuwa yanatakiwa tujenge na imejengwa ingine chini ya kiwango, ingine haijaisha mpaka leo. Kwa hiyo hata lengo lile la serikali kwamba kujenga ya masoko ya kimkakati kwenye boda zetu ili bidhaa zetu za Tanzania ziwe hapo, kuwarahisisha kufanya biashara na mataifa jirani, bado haijatimia. Kwa hiyo haya ni masuala ya msingi sana, inabidi tuende nayo kwa sababu yanatugusa sisi sekta ya kilimo.